Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunakumbuka siku ya jana kulikuwa kuna mchezo mwingine wa watani wa jadi ambao umewakutanisha Simba lakini pia na Yanga katika mchezo wa Ngao ya Jamii katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 jioni, na Yanga kuibuka na ushindi wa ngao hiyo ya kijamii mara baada ya kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambao limefungwa na Fiston Kalala Mayele ambaye ni ingizo jipya akitokea upande wa AS Vita ya DRC Congo. Yanga siku ya jana nadhani mashabiki wake watakuwa wamelala na furaha ya kutosha, huku mashabiki wa timu nyingine bila ya kutaja jina watakuwa walilala na viatu. Mambo ni moto, mambo ni fire. Kama kawaida ya Haji Sunday Manara mara baada ya michezo hizi za watani wa jadi, hata kipindi kile bado yuko Simba, alikuwa anawatania sana Yanga mara baada ya michezo, lakini pia na mchezo huu ambao ni wa watani wa jadi Simba lakini pia na Yanga. Haji Sunday Manara siku ya leo ameamka na Simba. Jana nilikuletea caption zote na yale maneno ambayo aliyazungumza baada ya mchezo, na leo ameamka tena jumla jumla, ameamka na Simba. Ameposti picha tena, hii ni picha moja kwa moja, achana na siku nyingine huwa wanaweka utani wa aina fulani, wanaweka picha za makatuni, lakini leo ameweka picha rasmi kabisa ya ambapo ilikuwa ni Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi lakini pia mwekezaji ndani ya Simba, alikuwa anaongea na wachezaji wote wa Simba lakini pia na benchi ya ufundi kabla ya mchezo huu wa Ngao ya Kijamii. Nadhani kuna mambo fulani alikuwa anawahasa huenda mwanzo wa ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia kuelekea hata na mchezo huo wa Ngao ya Jamii ambao ulifanyika siku ya jana. Aliwatembelea kwenye kambi Bunju, yes, Bunju Complex, nadhani ukondo uwanja wa Simba ulipo, alienda kuwatembelea lakini pia kuzungumza nao mambo mbalimbali. Haji Sunday Manara ameposti picha hiyo Mohamed Dewji akiongea na wachezaji wote wa Simba lakini pia sambamba na benchi la ufundi, na chini ameweka kijembe moja kwa moja akizungumzia picha hiyo kama ambavyo inaonekana. Anasema hivi: kwa muonekano unaweza kujua ni kikao cha maana na wapo serious, kumbe ni uongo mtupu. Nao njia za chupli chupli zote tumezizuia, halafu ndio timu imekaa camp siku 100. Anaweka emoji ya kucheka, kwani jeshi la mkoloni hilo kwani jeshi la mkoloni hilo? Sie tuliokaa siku 4 na nyie makolo ni nani zaidi? Sisi tuliokaa siku 4 na nyie makolo ni nani zaidi? Anasema hivi Ndegeres ya wondo ujumbe wa Haji Sunday Manara leo asubuhi akiwatumia upande wa Simba mara baada ya kichapo ambacho wamekiambulia jana dhidi ya Yanga Sports Club katika mchezo wa Ngao ya Kijamii. Lakini hakuishia hapo, ameposti picha 6. Yes, ni picha ambazo zinapatikana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jana, ni mara baada ya matokeo ya Yanga. Lakini pia akaweka na picha nyingine ambayo inaonyesha wale jamaa kwenye siku ya Simba Day, nadhani ni wale ambao wanaitwa marafiki wa Mo, ni maskauti wa Simba ambao siku ya Simba Day walikuwepo. Nadhani tuliwaona ni makatuni fulani ambayo yamevaa, ni kama masanamu au makatuni ambao wamevaa nguo za Simba kama ambavyo inaonekana, na ni mfumo wa Simba. Mara baada ya kuposti picha hizo lakini pia na nyinginezo ambazo yeye alivua jezi kabisa akawatupia mashabiki, na huku akiongozwa na mabodigadi wake akiendelea kutamba na kuwasherehesha mashabiki wa Yanga furaha baada ya dakika 90 za jana. Picha nadhani ni nyingi kama ambavyo zinaonekana, lakini pia na hiyo picha ya sanamu za Simba, na chini ameweka caption nyingine anasema hivi: vipi uko kwenu kwa Makolo kuna maswali? Wenzenu wakati tunasajili wachezaji nyie mkawa mnaleta midoli na vibwengo. Anasema kwamba vipi uko kwenu kwa Makolo kuna maswali? Wenzenu wakati tunasajili wachezaji nyie mlikuwa mnaleta midoli na vibwengo. Hizo ni tambo za Haji Sunday Manara mara baada ya matokeo ya jana ambayo Yanga Sports Club wameyapata mara baada ya kuishinda Simba kwa ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika ya 11 pekee Fiston Kalala Mayele aliweza kuwamaliza upande wa Simba na bao likadumu dakika 90. Hizi caption za Haji Sunday Manara ambazo anazituma kwa upande wa Simba, wewe kama wewe utakuwa na maoni yapi? Basi unaweza ukashare kwenye upande wa comment, comment section. Asante.